Kubali maamuzi ya Mungu kwa utulivu. Kama nilivyokuambia, kile ambacho Mungu ameamua, kama ni kwa kutumia kinywa cha mtumishi wake, basi hekima ikuongoze, hekima ituongoze, tukubali kwa utulivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pia inatufundisha kwamba kama fimbo ya Musa iliyokuwa imekauka ilivyochipuka, miujiza ya Mungu bado ipo. Mungu anaweza kufanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza bado ipo. Huu ulikuwa ni muujiza wa wazi ambao nao waliuona. Mungu anaweza akachipusha tumaini kwenye hali ambayo haina tumaini. Yaani pale ambapo mtu unaona kwamba hapa nimekata tamaa, matumaini hayapo, labda kwa sababu ya kazi umepoteza kazi, au kipato umeona kimeenda chini. Yaani unajua kwamba muujiza wa Mungu wa kuchipusha bado upo. Mungu anaweza akachipusha tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akachipusha. Kama ni swala la afya, unaona kabisa afya yangu ilivyokuwa sasa imedorora. Yaani jinsi ambavyo Mungu alichipusha fimbo ya Haruni ilikuwa ni ishara kwetu kwamba Mungu bado anaweza akatuchipusha tena.
Amen.
Sehemu nyingine katika Biblia inasema kwamba ujana wako ukarejeshwe kama tai.
Tai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwa mtu. Kama ni mahusiano na ndugu, katika ndoa, katika familia, ni mchumba, mahusiano yameonekana yameharibika kabisa, bado Mungu ana uwezo wa kuchipusha na akakutengeneza, akajenga tena upya. Kama ni mtu umekosana naye, Mungu anaweza akaleta suluhisho upya kabisa kama utamtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alitaka tuonyeshe hapa kwa kuchipusha fimbo ya Haruni. Kama ni maono, ulikuwa na maono fulani yakadidimia, bado Mungu anaweza kuchipusha yale maono na akayakuza yakakaa kabisa, yakatoa maua, yakatoa na matunda katika maono. Usije ukasema kwamba mimi nilikuwaga hivi, sasa hivi siwezi. Hapana, bado inawezekana, bado nafasi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na maono fulani, hebu muombe Mungu akuchipushie upya. Bwana Yesu asifiwe. Useme kwamba hapa ni mwisho. Hapana, sio mwisho. Watu wengi wanakuwa na maono mengi tu, lakini inafikia hatua maono yanapotea kabisa kabisa. Ukimuuliza sema mimi nimesongwa na mambo kadhaa kadha wa kadha, kwa hiyo naona kama haliwezekani. Mungu anasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kama ambavyo aliweza kuchipusha fimbo ya Haruni, hayo maono bado Mungu anaweza akayachipusha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini nipungie mkono. Amen. Ubarikiwe. Hata katika maisha yetu tunayoishi, usifikie hatua ukajidharau ukasema mimi zamani nilikuwa vizuri sana, nilikuwa naomba, nilikuwa naishi maisha mazuri sana ya utakatifu, lakini sasa hivi naona kama nashindwa. Bado hujachelewa kama utachukua hatua ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anaweza kukuinua katika viwango kuliko hata hapo ulipokuwa umefikia. Kama ambavyo ule mtu ulikuwa umeonekana hauna namna, sasa umeshakauka, lakini Mungu akachipusha mpaka matunda kwa siku mbili. Bado Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukakata tamaa. Hebu turudi kwenye kisa tulichokisoma kule cha